Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Naomba na mimi niwe miongoni mwao leo wanaosimama hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo ambayo amenifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 2, kuna kitu ambacho adui alifanya na kilinitetemesha sana, japokuwa baadaye nilijitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Mungu nilipata kibali cha kuwa mbeba maono wa taasisi moja, wa foundation moja. Kwa hiyo katika zile kazi tuna miradi kadhaa. Sasa mmoja wapo ya miradi umekuwa ni mradi ambao Mungu ameupa kibali kwa namna ya tofauti na kwa namna ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na umekuwa ndo ukizagaa sana mitandaoni. Huo mradi unaitwa Nisitiri Project. Ni mradi ambao tunawasaidia mabinti kutoka familia masikini hususan vijijini kuweza kupata taulo za kike za kujistiri wakati wa hedhi. Na tunawapatia taulo za kike za kufua. Sasa tuna platform mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na tunazitumia hizo zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka jana mimi nilikuwa sijui. Mwanzoni nilipata kuna kitu kilitokea kwenye page yetu ya Facebook, lakini I didn't take it serious. Lakini baadaye nikawa napata watu wananitumia clips, wananitumia screenshot kwamba kuna watu wanafanya kazi kama hiyo, hatuko nao, lakini wanatumia jina letu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hiyo haina shida kwa sababu uhitaji ni mkubwa. Kama wanafanya hivyo basi watujulishe ili tuwape maelekezo tunavyofanya. Kwa hiyo nikatoa angalizo kule kule Facebook kwenye page na kwenye timeline. Lakini sikujua kwamba walikuwa wamemaanisha. Wakadukua, kwenye Kiswahili sahihi, kuhaki ndo kudukua. Kwa hiyo wakadukua ile page mwaka jana mwezi wa 6. Walivyoidukua walikuwa wana nia yao, kwa sababu page yetu ilikuwa ina uwezo wa kufanya vitu vingi sana. Na walichokuwa wanakitaka wao ni ile access ya kuwa page ya matangazo ambayo imekuwa verified na Facebook. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tuliomba verification ya matangazo kwa ajili ya ku raise fund, kwa ajili ya kuchangisha fedha ili project iendelee, kwa sababu bado hatujapata permanent donor. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao wanataka kwa ajili ya biashara. Na waliodukua ni Waswahili, Watanzania, wakaiuza kwa Mpakistani. Sasa nikawa wananifuata inbox, wanataka niwape hela ili wairudishe. Wakaanza na dola 1500, 1800 hivyo. Baadaye nilivyoweza kupata access ya yule Mpakistani, akaniambia kwamba hawezi kunirudishia mpaka nimpe hiyo hela. Yeye amenunua kwa dola 1500 kutoka kwa Mtanzania, basi nimpe dola 1000. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sitakupa hata shilingi moja ya Kitanzania. Na nikasema pale pale Facebook, nikaandika nikasema yeyote ambaye imeichukua hii page ni kwa ajili ya kazi ya Mungu ambayo Mungu ameniita kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hiyo Mungu ataipambania kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nikaweka msimamo wangu ambao kwa kweli naweza nikakiri kwamba ulikuwa ni mgumu kwa sababu uliniumiza, ila sikurudi nyuma. Nilifanya kile ambacho nilisikia Jehova Wedi ananiambia ndani, usitetereke. Alisema atapigana nao wanaopigana na sisi. Kwa hiyo nilikabidhi. Walichonifanya sasa, wale ambao kama wako humu ndani ambao huwa wananifollow Facebook wenyewe wanajua kilichotokea. Wakawa wanatuma, wanaposti picha na video zenye maadili machafu kwenye page ile ile, na jina langu hawakubadilisha. Niliomba basi, jamani, hiyo page nimewapa, chukueni, basi badilisheni jina, kwa sababu wao wanachotaka ni ile account ya biashara, lakini pia idadi ya watu.
Kwa sababu ina followership base ya watu zaidi ya 26,000. Bwana Yesu asifiwe. Kunikomesha wakagoma kubadilisha mpaka jina. Kwa hiyo baba zangu, watoto wangu, wajomba, wapendwa wenzangu wakawa wanaona zile picha chafu. Nikawa natumiwa email, yani inbox, kila nikiingia watu wananiuliza, Lona, what is this? Hichi ni kitu gani? Wengine wananiambia, Lona, tuko tayari basi tutoe tu hizo hela warudishe. Mimi nasema sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawaambia yani mtadukua mpaka siku mtaamua kunidukua na mimi mwenyewe, ila sita submit kwa shetani. Ikaenda hivyo, yani nilipata kazia, ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ni kubwa sana kwa kweli. Yani huwezi kuielewa kama hujaipitia. Kwa sababu nilivyogundua kwamba wamedukua, nilihisi kama kuna msumari wa moto umeuchoma moyo wangu. Wakati huo sijui watanifanya nini, ila tu kwamba ninaipoteza ile page iliniuma sana. Kwa sababu ni kitu ambacho nimekijenga kwa muda mrefu tangu 2013. Wakaendelea mpaka mwaka jana Disemba. Nikawa tayari nimeshaanza kuripoti Facebook. Facebook wanajibu kwamba tunaifanyia kazi, tunaifanyia kazi, tunaifanyia kazi. Mwisho wa siku Facebook wakaniambia kwamba Lona, tumegundua kwamba wana full control ya hii page. Hatuwezi kufanya chochote. Nikasema basi, hiyo ndio ilikuwa zawadi yangu ya Christmas. Nikasema basi. Zile picha chafu bado wanatuma, walikuwa wanatuma kwenye story, baadaye wakawa wanatuma pale kwenye wall ya page. Naona kwa sababu nilikuwa nisha ripoti, Facebook wakawa wanazifuta. Wakawa wanazifuta. Mwaka mpya ukapita, kama February, kuna mtu akanipigia simu Facebook. Akawa ananiambia kwamba yeye ana uwezo wa kuirudisha kwa dola, kama nitakubali kumpa dola 400 Mswahili. Nikamwambia hivi, hata ungeniambia nikupe 0.5 shilingi za Kitanzania, sitoi. Nimeshakubali, kama kunitukana nimeshatukanwa sana. Yaani kwa sababu sasa ilifika mahali watu wakiona zile picha, unajua watu 26,000 ni wengi sana. Wakiona zile picha, kuna wengine sasa wananifuata inbox, wanatuma kiboko ya zile picha. Bwana Yesu asifiwe. Wananiambia wewe umetoa tangazo, sasa sisi ni zaidi, unasemaje? Wengine wanaomba appointment. Yaani ilikuwa ni vurugu. Ilikuwa ni vurugu kweli kweli. Sasa wiki hii mwanzoni, nadhani kama Jumanne hivi jioni, nikapata email kutoka Facebook. Wananiambia kwamba wamelock, your account is locked. Haya, nimefanya nini tena? Ilikuwa jioni, nikaachana nayo. So I went to sleep. Nilienda kazini asubuhi nikakumbuka, nikaingia nikasoma ile email, nikafuata yale maelekezo, wakaifungua. Baadaye jioni Jumatano nadhani, nikasema tu, yani kwa sababu ile page mimi mwenyewe niliacha, nili unfollow. Kwa watu wakilalamika namwambia unfollow. Picha sio za zeni zinatumwa, naambia wewe toka. Kwa hiyo watu wengi wakawa wametoka na mimi mwenyewe nikatoka. Lakini kuna wakati tu nakaa nafikiria na imisi, ngoja nikachungulie. Unajua unakuwa na katumaini fulani hivi kadogo, yani kamebakia. Ngoja tu nikaangalie. Kwenda kuangalia naona sasa nina access ya kufanya vitu vingine. Yaani sikuamini. Kwa hiyo nikaendelea. Na nikigusa huku naona naweza kuingia. Nikitaka kuposti kitu na posti. Nikienda si wapi naingia. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa siamini. Lakini mwisho wa siku nikagundua kwamba kule kwenye ile sasa hapa ina watu wa mtandaoni ndio watanielewa sana, hasa watu ambao wana run his page. Ile account ya business, sasa business manager ni wao wenyewe, ni huyo Mpakistani. Nadhani baada ya mimi kuripoti ile namba yake ambayo amepewa kule Facebook, Facebook akawa wameirestrict. Kwa hiyo ni lazima yeye aifute ile account yake ili mimi niweze kuendelea kurun ile business account.
Na walikuwa wanaitaka kwa sababu ni unaweza ukafanya matangazo na makampuni makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpaka hapo nikamshukuru sana Mungu. Sasa nikawa najiuliza, what did I do? Mimi nilikataa tu. Nilikataa kwamba sitafanya kitu chochote. Na nilisema kutoka moyoni kwamba kama Jehova Wedi kweli wewe upo, na hii kazi wewe umeipa approve, kwa sababu kuna wakati nilikuwa na mashaka, nishashuhudia hapa. Dadi siku moja akaniambia pale, akaniambia unachokifanya ni cha Mungu kwa 100%, go ahead, keep on praying. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasema Mungu, kama hii kazi kweli ni wewe umesema niifanye, na teknolojia ilivyo sasa hivi, kama unaweza ukaruhusu wakafanya hivi, basi sawa, kwa sababu mwisho wa siku it's not about me, it's about you. Nikawa nimerelax. Kwa hizi siku mbili nimekuwa katika tafakari ya kina sana kwamba what did I do? Hivi kumbe kweli Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani kiliwafanya yani tu wakati? Maana mimi naamini kwamba wali give up baada ya kuona kwamba hela hawapati. Na mimi siwabembelezi. Tena nilikuwa nakwenda kwenye timeline kwa kiburi kabisa, nasema kwa taarifa yako you hacker, I won't pay a dime. Yaani ile kwamba kama unategemea hela hautapata. Na wale wote ambao walikuwa wamejitolea kwamba si tutalipa, kwani ni kitu gani, hizo dola ngapi, tutachanga. Nikawa nasema hizo dola ni peni, niende nikashone pedi, nipeleke vijijini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesimama hapa kumshukuru. Ni kitu kidogo sana, lakini kama umepita kwenye, yani kama uko kwenye haya mambo tunayofanya mitandaoni, na hiyo ni sehemu yako ya kazi, ni sawa na mtu amechukua ofisi. Yaani watu waje wakuvamie, wachukue ofisi yako, wachukue na kila kitu. Kwa sababu sisi ile kwetu ni ofisi na website ni ofisi. Yaani hatuna kitu cha kujivunia zaidi ya pale. Na tumeijenga from the scratch. Tumetoka nayo mbali sana. Na kazi nyingi ambazo tunazifanya, watu wanapochangia misaada ambayo tunapata hata kutoka huko nje, asilimia kubwa mtu anakuambia nimeona kwenye page yenu ya Facebook, nimeona kwenye website, nimeona kwenye Instagram. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi hiyo ni ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niko hapa kumshukuru Mungu sana sana kwa kunirudishia ofisi yangu. Na kingine naomba tu niwaambie kwamba unapoona labda from nowhere tu account ya mtu ya mtandaoni au forum ya mtu ya mtandaoni inaposti kitu tofauti na yeye, tafadhali mtafute sana kwa upendo, mwambie hebu nenda kaangalie kule, kwa sababu maisha yamehamia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao kwa mtandaoni mnajua account inauzwa, account usinunue account, jenga ya kwako kuanzia chini. Maana unaweza ukanunua kwa umenunua ya kwangu, alafu mimi naenda kusemea kwa Jehova Wedi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu yeye anashughulika na wewe, hela umetoa, mwisho wa siku unajikuta account unanyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na naweza nikamwambia shetani rasmi kwamba niko full, sitetereki, nina kiburi ndani ya Yesu, na kazi aliyoweka ndani yangu haitasimama, itaenda mbele. Na jana nimeshare nikawaambia kabisa, jana niliwaambia kabisa kwamba siogopi, sitafanya cha ziada, ibeni tena, lakini kazi haitafanya nini? Haitasimama. Mungu ana njia nyingi. Kwa hiyo nikutie moyo na wewe, kama kuna mahali kumekwama kwama, usiogope, mtumainie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Na huo ndio ushuhuda wangu wa leo. Amina.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.